رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Wapo hapa wanaishi hapa kutoka Kongo, ardhi ambayo amini usiamini, ninaapa wallahi, ni mambo miongoni mwa mambo yapo kwenye ile ardhi. Imamu anaswalisha Ijumaa hapa kama mimi kwenye kijiji chake, anamaliza Ijumaa, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, beskeli anaporomoka milima, anakwenda, hana muda wa kukaa tena msikitini, anakwenda huko kijiji kingine, wanamsubiri na wao kuja kuwaswalisha Ijumaa. Wewe unasemaje? Huyu anakwenda mjini tayari ana pesa, ndio anafika, si vyakula vyenyewe ndio hivyo. Bi mkubwa bei gani? Kadha. Anatoa pesa anampa. Bi mkubwa anaitazama pesa, anaigeuza pesa, anamtazama kwenye macho, dalili ya maajabu. Anaitembeza ile pesa kwa mwingine mfanyabiashara pembeni, nitizamie na wewe. Huyu na yeye anatazama, soko inaitana, kijana anaona nimekamatwa. Sasa la ajabu nini? Mbona mimi natoa pesa, si wanipe tu chakula niende? Sasa umma unakusanyika, ndio anaulizwa we kutoka wapi?
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunji qailaha min adhabi sa'ir wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu balagha ar-risala adda al-amana nasaha al-umma kashafa al-ghumma jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Wapendwa Waislamu, tumo ndani ya zama ambazo wanazuoni walivaa miwani wakazitazama wakatoka na jina, wakasema hizi zama mna kitu ambacho kinapatikana ndani yake kinaitwa sharafu zamani, utukufu na ubora wa wakati ndani ya Ramadhani. Utukufu na ubora wa wakati namna gani? Unaweza swali nje ya Ramadhani, unaweza fanya kheri ya aina yote ile nje ya Ramadhani, na ile ile kheri ukaihamisha ukaifanya ndani ya Ramadhani. Malipo unayapata ndani ya Ramadhani yakawa tofauti na ile kheri uliifanya nje ya Ramadhani. Wakasema mwezi huu kiutazama kunapatikana hicho kitu, ubora wa zama. Mwenye akili bali ambaye amekwenda mbali akatumia busara kubwa, ndani ya Ramadhani hapotezi muda, ndani ya Ramadhani hapoteze wakati, ndani ya Ramadhani anahakikisha hakuna kheri ambayo inampita, ameokota angalao chochote katika hiyo kheri. Ndani ya Ramadhani anahakikisha alhamdulillah, ameiziwia nafsi, hakuna shari ambayo anakwenda kudondoka ndani yake ndani ya Ramadhani. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatazama kitu kuitumia fursa. Hawakutaka fursa iwapite wima, hawakutaka fursa iwapite wima. Yuko sahaba, Allah amridhie na waridhie masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Rabia ibn Ka'bi al-Aslami radhiyallahu anhu. Sahaba umma wa Muhammad unalazimika kumuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliomba kitu ambacho kwa umma kinatusaidia. Aliomba kitu ambacho kilimfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam afunguke.
na kuelekeza umma. Rabia anapata bahati siku moja, Mtume anamwambia Rabia, salni hajatak, niombe haja yako. Rabia, niombe. Subhanallah, Mtume wa Mungu, Rabia, niombe shida yako. Rabia anaelewa vizuri, huyu bwana akikuombea dua moja kwa moja imepasua milango ya mbingu, anajibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anamwambia niombe shida yako. Rabia anamtazama Mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ninachokuomba mtume wangu, as'aluka murafaqataka fil janna. Anaitumia fursa, ninakuomba kurafikiana na wewe peponi, hicho ndio ninaomba. Nakuomba mtume wangu niwe karibu yako pia peponi, ninaomba hilo. Mtume anamtazama Rabia akamwambia, wa ghaira dhalik, Rabia, hakuna kingine zaidi ya hicho, nimekwisha sikia hilo. Rabia akamwambia, murafaqataka fil janna, niwe karibu yako peponi ya Rasulallah. Mtume anamwambia Rabia, nimesikia, awa ghaira dhalik, hakuna kingine. Rabia anamwambia murafaqataka fil janna, niwe na wewe peponi. Allahu akbar! Ilitosha kiakili Rabia amwambie mtume wetu niombe pepo, inatosha. Lakini masahaba wanamuono mbali, wanataka kubwa zaidi. Ninaweza kuwa peponi, akaniombea pepo nikaipata pepo. Lakini unaweza safiri na rais wa nchi ndege moja, fasi utapokaa wewe sio atapokaa yeye. Yeye yuko kwenye business class, wewe uko kwenye economy. Si sehemu moja, lakini ndege moja. Rabia anataka awe business pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikizunguka duniani na kuona, tukiwa na tatizo linatusumbua, tunakuja unatupa ufumbuzi wa tatizo. Ninataka nisikosi neema hiyo pia peponi, niwe pamoja na wewe peponi. Rabia. Mtume akamwambia, nimesikia, sasa nakuomba nisaidie kitu kimoja Rabia. A'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie sasa na wewe kusujudu sana ili dua yangu hiyo ifanye kazi kwako. Nisaidie kusujudu sana ili dua yangu ifanye kazi kwako. Rabia. Mtume anafunguka sallallahu alaihi wasallam, anatufahamisha kufaulu wingi wa sujudu, swala, kathrati sujud. Mtume anaelewa Rabia ni ndoto shekhe, sala ya jamaa hawakuwapita, kipindi kimepita hajasali, ni ndoto. Anajua vizuri sahaba wangu anasali, angemwambia endelea na sala, akamwambia kathrati sujud. Wanazoni wakafahamisha hii ni siri anaitoa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na swala zetu za fardhi. Muislamu anatizama, si nimekwisha swali alfajiri, anakaa na windana na sunna nyingine inaitwa ishraq, anasali pia ishraq. Si nimeswali ishraq, anawindana na sunna nyingine ya duha, anasali duha. Nimekwisha sali duha, lakini sina shughuli ya kufanya sasa hivi ya lazima, na wakati ule ambao swala zina ziwiliwa mtu kuswali kwenye zile nyakati bado, lakini fursa hapa ipo. Anakuwa rukuu sujudu, rukuu sujudu, salam, rukuu sujudu, salam, rukuu sujudu, salam. Kathrati sujud, wingi wa kusujudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatoa siri, aini ya Rabia ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie Rabia sasa na wewe hilo umeniomba ili lifanye kazi, uwe na mie peponi, nisaidie uwe mwingi wa kusujudu. Siri anaitoa Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Allah Allah, kaka yangu, Wingi wa sijida ndani ya Ramadhani, na Allah tuwezeshe zile sijida kwa wingi tuhame nazo nje ya Ramadhani. Dada yangu, mama yangu, Allah Allah, kwa ajili ya Allah nikikunasihi kathratu sujud, wingi wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani, na tuhame na wingi wa sijida nje ya Ramadhani. Ndiyo siri pekee ya kuwa karibu na mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tuishike dini ndugu zanguni. Ukishika dini au umeshika kitu kizuri, wewe umepatia. Hajichegamishe mtu kwenye dini akaanguka, hajichegamishe mtu kwenye dini akayumba, hajichegamishe mtu kwenye dini akadhalilika kwenye hii dunia. Mungu anambeba duniani mpaka kesho akhera. Hiyo ni ahadi amekwisha saini Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini, mtu aishike dini. Allah Allah, dini, mtu aishike dini, aseti kwenye akili yake suala na alipe majibu, dini yangu nani? Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo kama ni Muislamu, kuna vitu vinamuomba ili kuhakikisha ule Uislamu wake. Dini, ukishika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuache. Ipo sura ndani ya Qur'ani na inapendeza ikakaziwa Muislamu anayesoma Qur'ani ahakikishe Ijumaa haikuondoka ila ameisoma sura hiyo. Inaitwa Suratu Al-Kahfi. Hiyo sura, tazama kushikamana na dini. Vijana, Mwenyezi Mungu ananukulu hii Qur'ani, jamani, tuisome. Kuisoma ambapo sio qiraa babaghaia, kisomo cha kasuku, hapana. Tuisome Qur'ani tupate ndani yake mazingatio. Vijana, zama hizo hata mtume wetu Muhammad sallam hajawepo duniani, Mwenyezi Mungu anamnukulia vijana. Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Allahu akbar. Bila shaka wao ni vijana ambao walimwamini Mola wao, amanu birabbihim, ni Mungu huyo, kisha iba ndani ya nafsi zao, manake hawana ujanja ujanja na kudanganya danganya. Hao vijana amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao, wazidnahum huda, tulivyoona ukweli wa imani yao ndani ya vifua vyao tukawazidishia uongofu. Vijana hawa vijana, mfalme shupavu ndiyo yule amekaa anadai batili zote, matukufu yote apewe yeye. Hakuna nafasi ya watu kuelekea kwa huyo Mungu wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wana imani kubwa mbele ya mfalme. Mwenyezi Mungu anasema warabatna ala qulubihim, tukawafunga roho zao mbele ya mfalme shupavu. Huyu jamaa anaua, anaua. Kikao ambacho sio wewe, ni yule Mungu aliyeitandika mbingu akatandika ardhi hizi, sio wewe. Tunakwambia lani milele, chinja, nyonga, ua, hatutomchanganya huyo na Mungu mwingine yeyote yule wa bandia. Vijana mbele ya mtu ambaye anaua, Allah anasema tukakaza roho zao tulivyoona kwao imani ya kweli. Allahu akbar. Sasa kikao hicho kimemalizika, lakini tayari wamefungua mlango wa shari na fitna kubwa kutoka kwa huyo jambazi. Wao wenyewe wanashauriana, ushauri unafikia mmoja wao anasema, fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Jamani, tusikae tena mjini, tutimke, tukimbilie kwenye pango. Mwenyezi Mungu atatufunika, atatumiminia rehema zake na atafanya jambo lenu kuwa lepesi. Tukimbie kwenye pango, mambo si salama tena kwetu. Shari za huyu jamaa hatutozipona. Wanaondoka vijana, Ao mpaka kwenye mlima, sehemu ambapo pango lishimo hilo limechimbika kwenye mlima kama chumba. Wakasema hapa panatufaa, tufichame humu, tuingie humu, maisha yetu yamo hatarini. Mwenyezi Mungu alivyoona imani yao kubwa, Allahu akbar, Allah anayafanya maajabu, akafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Vijana wamelala. Allah anasema watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, ukiwatazama unaweza sema wako macho, kumbe wamelala. Subhanallah, wamelala vijana. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, hawa vijana wamelala, na mimi Allah nimepanga walale kiasi gani. Ni vijana wazuri, ili kuwaepusha na fitna ambazo zinaweza kuwakuta mjini. Ninafanya jambo langu na ninapotaka kulifanya usema tu kuwa na linakuwa. Kuna yale nimekadiria kwa vijana wangu wema wazuri. Allah anasema ni mimi nilifanya kazi ya kuwageuza kushoto kulia. Mtu akilala anaweza jigeuza akashtuka, akili ikarudi kwa sababu amejigeuza. Mungu anasema ninawageuza na wamo muusingizi ule ule, hakuna wa kurudisha akili. Aselali mja wangu mwema mbavu ikaoza, hapana. Kwa hiyo akishachoka, mimi ninajua hapa tayari sasa nawageuza kushoto na kulia. Nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Allahu akbar. Nini inafanya hiyo? Wamebeba tu imani, wako na imani kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anafahamisha hao wameishi ndani ya pango hivyo, siku zimekwenda, ni kugeuzwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala, wamo musingizi. Sasa wanaamka, wanaamka. Allah anasema walabithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wazdadu tisaa. Allahu akbar! Wakaishi ndani ya pango lao lile miaka 300, thalatha mi'atin sinina, miaka 300, wazdadu tisa, na wakazidisha 9. Miaka 309 watu wamelala. Unasemaje? Nini imewafanya hivyo? Imani, nguvu ya imani. Anashindwa Mwenyezi Mungu kubeba dhamana tonge langu na la kwako. Allah anayafanya haya maajabu. Miaka 309 watu wamelala usingizi, Mungu anawageuza kushoto na kulia, wamo muusingizi miaka 309, thalatha mi'atin sinina wazdadu tisa. Sasa Allah anasema idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Amkeni, amkeni. Allahu akbar. Kama vile tunavolala sote usiku, sote usiku. Kuna wagonjwa hapa ninazungumza wako Kira Hospital. Ukienda Tanganyika pale nani, wagonjwa wamo katika chumba ambacho hauruhusiwi kwenda kufanya matembezi hivyo, kwa sababu huyu yuko mkomaa nzito mgonjwa, na yuko nyuma yake daktari bingwa anamfuatilia. Lakini daktari kila akiingia anafinya miguu, anasina kinyungutu, anapiga kidogo kwenye miguu, hakuna harakati, hana uwezo wa kumwamsha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka atausia tu wasaidizi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, elimu yake imeishia hapo. Mwenyezi Mungu umma idadi asiyoijua ila pekee yake Allah subhanahu wa ta'ala duniani, anawalaza wote mkoma na wote anawaamsha. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala wote anawalaza na wote Mwenyezi Mungu amkeni, kila nafsi inarudi kwa mwenye nayo, anaamka, vurugu zinaanza. Allah subhanahu wa ta'ala. Daktari bingwa ameshindwa kumwamsha mgonjwa mmoja pale Kira Hospital, shindwa kuamka. Mungu mkubwa. Allah anasema amkeni, vijana wanaamka, tayari wameamka, wanakaa wanatazamana, kila mmoja anajinyosha, oh, alhamdulillah, mepumzika kweli. Lakini mmoja anatoa swala kuambia wenzake, kam labithtum, bana, tuko hapa toka lini? Tumeishi hapa toka lini? Wanatazamana, mmoja anayetoa majibu, labithna yauman au ba'da yaum, tumeishi hapa siku moja Au nusu ya siku. Tupo hapa tumelala siku moja au nusu ya siku. Tizama uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 309 anayatoa majibu, tupo hapa siku moja au nusu ya siku. Kijiwe kilivyoendelea kuulizana siku ngapi tupo hapa, mmoja akatoa sauti anasema, jamani, acheni kupoteza muda, tuna njaa sasa hivi. Agenda ya busara sasa hivi ni kujadili tunakula nini. Mmekaa tumekaa hapa toka siku gani, toka lini, na tutafute chakula kwanza tule, mengine baadaye. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman, mtumeni mmoja wenu na pesa yenu hii akimbie mjini atazame chakula safi nzuri ya kuleta hapa. Wali yatalataf, na atumie busara sana akienda kule mjini, asiendi ovyo ovyo akaja kutukokotea tukaja kamatwa tena hapa. Atumie busara sana, awe makini sana, kisha aemee atuletee chakula. Huyu anakwenda mjini tayari ana pesa, ndio anafika, si vyakula vyenyewe ndio hivyo. Bi mkubwa bei gani? Kadha. Anatoa pesa anampa. Bi mkubwa anaitazama pesa, anaigeuza pesa, anamtazama kwenye macho, dalili ya maajabu. Anaitegeza ile pesa kwa mwingine mfanyabiashara pembeni, mtizamie na wewe. Huyu naye anatazama, soko inaitana, kijana anaona nimekamatwa. Sasa la ajabu nini? Mbona mimi natoa pesa, si wanipe tu chakula niende? Sasa umma unakusanyika. Ndio anaulizwa, we kutoka wapi? Usihofu na kadhalika na hivyo. Kijana alivyoona hakuna budi ila kujieleza, ndio wanamuona mtu wa ajabu maskini huyo mfalme unaeleza, na siye tumemahadithiwa na mababu kama historia, alikushaondoka. Sasa hivi mji uko salama, mji uko vizuri, kuna mwingine kiongozi mzuri, mtu wa dini mzuri. Maskini tulisikiaga kama kuna vijana walipotea na hivyo wanashuhudia mtu wa ajabu. Vijana wamekwenda mwenye pango wakifichama, wanakwenda kuchukuliwa na eskoti, wanarudi kwa heshima. Watu wa maajabu. Allah subhanahu wa ta'ala. 300 sinina wazdadu 9, miaka 300 wakazidisha 9. Huyo Allah tumheshimu ndugu yangu, huyu Mwenyezi Mungu hawezi shindwa kubeba mambo yetu shekhe. Tumjali na tumthamini na tumbebe Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Popote pale utapokuwa Allah, popote pale utapokuwa dini yangu Uislamu, popote pale utapokuwa, heshimisha dini yako, heshimisha Uislamu, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati wake wa ibada. Ongeza sana kumsujudia Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, mbembeleze Mola wako. Hashindwe Mwenyezi Mungu kubeba matatizo yetu, hashindwe Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tumjali sana Mola wetu. Mwezi wa Ramadhani tuitumie fursa. Masahaba hawakupoteza muda, waliuona huu mwezi wakachoka, wakijitupa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha. Ye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninarudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake. Ndugu yangu Muislamu, nikuletee aya mbili ili tukae sawa. Naweza ongea hayo kwenye khutba ya kwanza, mtu akakaa na tazama, alhamdulillah, sisemi mia mia kwa mia, lakini kiibada swala hizo najitahidi.
Na namuomba Mwenyezi Mungu katika matatizo yangu yananizonga ni mengi, lakini tatizo juu ya tatizo. Na kinyume chake, mwingine akanani swala zangu hizo ni za kubahatisha, mara nimeonekana na mara sipo, nimo mambo yangu, lakini mambo yanafunguka na yanakwenda na yuko vizuri sana tu, yuko vizuri sana. Haya maneno mbona yanatuchanganya? Huyu ambaye alikuwa mcha Mungu anaonekana msikiti ndiyo nyumba yake, si angekuwa vizuri sana kwa hii dunia? Mbona huyu baridhuli na nini yuko vizuri, yuko vizuri. Pesa zingine ana nani hajahitajia kuitika hiyo simu sasa hivi bana, mimi nimelala, na ni simu ya pesa hiyo inamtafuta. Haya mambo vipi? Usikate tamaa wala usipeleki dhana mbovu kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya suratu Al-An'ami aya ya 44, anasema Allah, wamepita huko nyuma watu mashupavu, majangili, mabaridhuli, wana mabaya mengi tu, wamepita huko nyuma. Allah analeta albamu yao ndani ya Qur'an. Wakalinganiwa na mitume wao, wakapewa nasaha, wakatahadharishwa, wakafanyiwa hili na lile, ndio mabaya yanazidi. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, wakati walisahau yale wanakumbushwa, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allahu akbar, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Tizama Qur'ani maajabu yake. Hawa wameharibika wa jamaa, na Mungu anahakikisha wakati tuliona wamesahau yote, wanakumbushwa, njia yao ni mkono wa kushoto. Unaisoma Qur'ani unashangaa. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia mlango wa kila kitu katika hii dunia, neema zote zikafunguka kwao, wakati ni majambazi ya wajamaa. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, kiubinadamu hawa si ndio wengekomeshwa? Hawa si ndio Mungu angefunga hata maji ya kunywa hawawezi kumeza. Sasa pamoja na maasi, Mungu anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Hata idha farihu bima utu, mpaka walivyofurahia wanaogelea mneema kwa yale waliopewa na Allah, neema zimezidi. Farihu bima utu, pamoja na maasi yao mengi. Akhadhnahum baghta, Allahu akbar, tuliwashika ghafla. Kuna jambo Allah anaweza kuleta kama mjumbe, eba na sukari imepanda na kadhalika, na hivyo wewe kukatwa kidole, ni mjumbe huyo, Allah analeta ujumbe. Hii ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwenye hata hiyo ishara ya kidole Allah haleti, anamfungulia neema zote, afya iko vizuri, kila kitu kinakwenda tu. Allah anasema akhadnahum baghta, tunawachukua ghafla, fa idhahum mublisun, tahamaki wanajikuta ni wenye kukata tamaa, hakuna tena muda wa kujirudi. Hii ni adhabu. Ukiona unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yako yanafunguka yanakwenda vizuri, hii wanazoni wakasema okopa, tahadhari. Hii inaitwa istidraj, manake Mungu anakupa kamba uzidi kuogelea maasi, alafu atakuchukuaga ghafla bila kukumbuka kumbukumbu ya toba. Matatizo makubwa sana, ghafla maasi yalizidi, Mungu anakufungulia milango ya neema zake. Sasa anazidisha neema ili uzidi kuogelea maasi, na ufidhuli ulikuwa haujafanya kwa ajili ya jeuri ya pesa ukafanye, alafu Allah anakuchukua ghafla, baghta. Aya hiyo. Aya nyingine kinyume na hiyo, Suratu Al-A'rafi aya 96. Tizama wema, Allah anasema walau anna ahla alqura, laiti watu wa kijiji, amanu, wangemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wataqau, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allahu akbar. Sio kuwapa mapesa, ndio ule mcha Mungu ninasema. Laiti watu wa kijiji wangejitwisha imani wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Wale maasi Mungu anasema tuliwafungulia mlango wa kila kitu. Hawa Mungu anasema tutawafungulia mlango wa baraka, tutawateremshia baraka, la fatahna alaihim barakati minas sama, tutawafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Baraka, baraka kidogo lakini chenye baraka kuliko kingi kina shari za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema waaminifu, mimi si wapi vingi kama wale, lakini inatosha tu kuwafungulia baraka. Baraka. Mtu anaishi imeridhika katika maisha ya dunia, wala hana tatizo. Ukimtazama waweza kumhesabia tajiri huyu jamaa hakosi kitu, kumbe anakosa, lakini ana baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala, barakati minas samai wal ardh. Kwa hiyo usisumbuke, Qur'ani kila kitu kiko wazi tu, ni wewe kufanya nini? Kujikita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia, nimesema ni mwezi, kuna kitu kinapatikana ndani yake kinaitwa sharafu zamani, ubora wa zama. Tujitume sana hii fursa kuitumia, ubora wa zama Ramadhani. Kheri sikupite, ubora wa zama. Mimi ninakuletea biashara moja tu mbele yako, ichukue. Mama kule juu usiondoke, ila umechukua fungo lako katika hiyo biashara ndani ya Ramadhani, ichukue. Biashara kubwa sana, anaiona mwenye kuona na anafumba macho, amefumbwa macho, lakini biashara kubwa sana ndani ya Ramadhani. Jamani, Jamali katika dawa nimeongoza harakati za kusomesha pale Bukavu, Kongo. Nimeongoza shule pale kwa kutumwa na baadhi ya wafadhili, nenda ukasimamie mambo ya walimu na taratibu za usomeshaji pale Bukavu, Kongo. Tunakusanya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za vijiji vya pale Bukavu, tunawakusanya Mudaka, sijui hivyo na nini, wote wanakuja wanakusanyika. Inaitwa Maahadu Tadribi la Imma, kuandaa maimamu Kongo. Nimeishi pale siku za kutosha. Wafadhili wakaona pale tayari alhamdulillah pako sawa, sasa wanaweza endeleza wengine. Sheikh Jamali, nenda ukasimamie kule Goma. Nimekwenda Goma, nimeishi Goma siku za kutosha. Hao hao maimamu tunawakusanya, tunaishi nao sehemu. Nimesoma mengi sana, mengi sana. Kwa nini kifanyike kitu kama hiki? Ile ardhi, mambo ukihadithiwa hapa kwenye mimbar sinto yamaliza maajabu ya Uislamu ambayo yako kwenye ile ardhi. Na ndio nikasema kwenye klipi yangu, watu wakati fulani kwa kuponda mtu wakumbuke hata na mema yake. Tusipoteze uadilifu, tukumbuke hata na mazuri mtu anafanya. Hapa Masjid Ansar, hapa nyuma ya mgongo wangu kwenye shule hapa pamesheheni idadi ya wanafunzi kutoka Kongo, wapo hapa, wanaishi hapa. Anawabeba mwalimu, mwende mkatangaze dini kwenu. Ni kuponda hizo juhudi zote shekhe. Wapo hapa wanaishi hapa kutoka Kongo. Ardhi ambayo amini usiamini, ninaapa wallahi, ni mambo miongoni mwa mambo yapo kwenye ile ardhi. Imamu anaswalisha Ijumaa hapa kama mimi kwenye kijiji chake, anamaliza Ijumaa, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, beskeli anaporomoka milima, anakwenda, hana muda wa kukaa tena msikitini, anakwenda huko kijiji kingine, wanamsubiri na wao kuja kuwaswalisha Ijumaa. Wewe unasemaje? Kuna mambo kule ukiulizwa fatwa unatitia, unasema nitajibu nini? Huyu ni imamu mmoja ana Ijumaa mbili kwa wakati mmoja na siku moja, anaswalisha hawa, anaporomoka na beskeli, anakwenda kijiji kingine kwenda kuwawahi na wale waumini kule kuwaswalisha tena Ijumaa. Kukawa kuna haja Ya kuwakusanya vijana tuwajenge waweze hata kwenda kumudu vijiji vyao, tuondoe huu ukame wa makhatibu. Ikawekwa kitu kama hicho. Ni Kongo, wamekusanyika wapo hapo, wa uko Goma, wa vijiji vya Bukavu, wa wapi, wapo hapo. Ukizunguka unawakuta yuko na juzu msahafu, yuko anahifadhi, ukinani hivi, yuko hivi, wamo ndani ya harakati zao ni kusoma. Unasemaje kama utachangia kilo yangu 50 maharagwe hiyo, kilo yangu 50 mchele hiyo, mafuta yangu hayo, sijui nini hivyo, wapate vitu vya kuwasukuma ndani ya Ramadhan kwenye kheri kama hizo. Waja wa Allah wako katika kusoma mambo ambayo watakwenda kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa umechangia kitu kikubwa sana ndani ya Ramadhan, lakini anaona mwenye kuona na anafumbwa macho, amefumba macho. Kwa hiyo usikosi kuitumia fursa ndani ya Ramadhani. Kheri kama hizo zinajitangaza. Uwezo wangu kilo 5, ndiyo njoo mimina kilo 5 hapa kwa mchango wangu kwako. Hawa majeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mchango wangu kishe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan sharafu zaman, ubora wa zama. Zama hizi jamani zisitupite bure. Ni mwezi ambao Allah amesema ayyama ma'duda, ni siku zinahesabika. Kufumba na kufumbua takuwa mnani nyingine. Ramadhani imekwenda. Umefanya nini ndani ya Ramadhani? Ndiyo hiyo imekwenda. Niliishia hivyo na naandaa nguo nzuri kwenda kuswali tu laidi. Jiweke kwenye karatasi, orodhesha yale umeyafanya ndani ya Ramadhani, siri yako baina yako na Allah, karatasi iko nyeupe. Tumia fursa. Sharafu zamani, ubora wa zama. Miongoni mwa ubora wa kutumia ni hawa majeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wapo hapa. Ala wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.